Vipi? Mheshimiwa Rais, viongozi wetu wametuweka mjini. Sasa sijui wameelekea wapi. Kwa kweli inahuzunisha sana, inasikitisha. Wako wapi? Hatuwaoni. Watumishi ambao wametupokea asubuhi na tulivyotoka kwenye mradi wa chakula na waliokuwepo sasa hivi, hata kupiga roho idadi ni ndogo, wengine hatuelewi wako wapi, wameenda wapi. Hizi ni dharau kwa Mwenge wa Uhuru, sio kwangu mimi, ni dharau kwa Mwenge wa Uhuru. Tunakemea vibaya hili jambo. Usifanye mambo kwa mazoea kumwangalia mtu. Lazima tuwe na heshima, nidhamu. Kiongozi ni kiongozi tu. Nachowaombeni kujirekebisha, kwa sababu mheshimiwa, mimi sipati picha. Mheshimiwa Rais leo yuko physical hapa mwenyewe, watu wangekuwa katika hali gani namna hii? Kwa namna hii tunaenda wapi? Unasema hapa kazi tu, kazi yenyewe ndio hii, watumishi wako wapi? Inasikitisha sana. Viongozi wetu, Mheshimiwa Rais, Waziri Mkuu, Makamu wa Rais, Rais wa Zanzibar, wanafanya kazi kwa pamoja, kwa ushirikiano, hawalali kutuletea maendeleo katika taifa letu. Tuna chombo ambacho kimeasisiwa na Baba wa Taifa, kimeleta uhuru wa Tanganyika na kuunganisha Watanganyika na Wazanzibari kwa watu pamoja wa Tanzania, kwa kuishi pamoja, kufanya kazi kwa ushirikiano, kwa mshikamano, ili kuchochea shughuli za maendeleo. Kama unashindwa kufika hapa ofisini, haupo saiti, haupo, ni bora useme tu kama kazi imeshinda. Wapo watu wengi nje ambao wanalilia hizi kazi. Tufuate maadili na utaratibu wa serikali yetu kwa kuwa raia wema. Kuto kwa kweli ni kitendo kibaya, lakini mheshimiwa, wewe utaangalia kwa namna gani hatua utakazochukua. Inasikitisha.
Kwa kweli halmashauri ina tatizo, tatizo kubwa. Mimi mwenyewe nilikuwa nadhani nadharauliwa mimi tu, lakini kusema ukweli, baadhi ya wafanyakazi hawana masikio, na naomba mheshimiwa, hili lichukuliwe serious, na naomba nitaleta na taarifa hapa hapa tulipo kabla kiongozi hajatoka. Naomba wafanyakazi msimame pale, maana mmechanganyika na madiwani. Wako wapi? Wakuu wa idara wako wapi? Wafanyakazi wa kawaida wako wapi? Viongozi wako wapi? Wewe mkuu wa idara, mtu wako unayemwongoza yuko wapi? Nini tuliongea. Mimi naongoza halmashauri mbili na kila siku wanawapa maneno na wakombeaga na waombi nawaambia kwenye vikao. Leo ya mko nimefua kweli ndio. Sasa acha muone mnajisikiaje? Huyu nimemnong'oneza mimi, kuna kitu nimeongea naye, lakini mbona halmashauri ya mji juzi hakuongea chochote? Sio vizuri, sio kazini. Hata kazini mnafuta mtu anaandika muda usio wenyewe. Tafadhalini sana, mimi naomba tuhesabu namba na kila mtu, na kufukuzwa kazi ni halali. Ina maana wewe hapo umekataa kuja na niliongea juzi nikasema huu mwenge sio mtu, ni rais. Tunaposoma nani ya utii pale tunasemaje? Lakini halmashauri yani napata kigugumizi na nyinyi mnaelewa. Fanya kazi pase kila mtu hapa loko hapa hapa kabla hajatoka. Afu na wengine waje watueleze wameajiriwa na nani na majina anapeleka kwake na yeye atapeleka nako juu. This is too much. Kwa hiyo tuhesabu kabisa, naomba tuhesabu namba hapa. Kuna watu wangapi? Aje mtu ambaye hakuwepo, mlikuwa kwenye sitaki mtu, mimi nataka waliopo hapa. Polisi kaa hapo nyuma. Kaa hapo nyuma.
126.
Haya, 126 huko sawa. Kaa pembeni, andika kwa kesho tunapeleka kwa kwako. Na kuna uwezekano warudi kwao waje waje. Tanzania ina katika kazi. Haya, sogea, nenda wako. Umewajua watu wako wa majina? Leta zaidi ya saba.
Ila kuna wengine kwenye miradi mingine.
Gani tuna magari, hakuna mradi hapa.
Mko mnatakiwa kuwa ngapi?
Tunatakiwa kuwa 63.
Haya, kuna 504 na 65 wale wanaofika. Dada wewe.
Idara ya elimu,
Yale ni mwalimu hapa.
elimu msingi. Walimu tumewaambia, lakini
Haya.
takiwa kuwa 500 na
Kanao katika majina nao. Haya.
Idara ya mipango tuko wanne.
Kwa mtu wanne. Haya. Hakuna wengine.